إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, mwezi uliopita khutba nyingi zilikuwa zinahusu bid'a, albid'a wa atharuha sayyi fil umma. Baada ya kutahadharisha watu na bid'a, sasa hivi naelezea kinyume cha bid'a. Wa bididdiha tatamayazu al-ashya'u. Yaqulu al-qa'il: الضد يظهر ضدها الضد وبضدها تتميز الأشياء. Kwa hiyo kinyume cha bid'a ni sunna, kama ilivyo kinyume cha batil ni haq. Kwa hiyo bid'a ilikuwa ni batil, sunna ndiyo haq. Yaqulu al-haq tabaraka wa ta'ala: laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, Allah amewaneemesha Waislamu wakati alipowapelekea mtume kutokana na nafsi zao, mtume anayewasomea aya zake na anayewatakasa na anayewafundisha kitabu na sunna. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, na walikuwa huko nyuma katika upotevu ulio wazi. Yaqulu al-Imam Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullah katika kitabu chake Ar-Risala, yaqul: fadhakara Allahu al-kitaba wa dhakara al-hikma, wa qad sami'tu min ahli al-ilmi bil-Qur'an, wa qad sami'tu man athiqu bihi min ahli al-ilmi bil-Qur'an yaqul al-hikma sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kitabu halafu akataja hikma. Nimemsikia mtu ninayemtegemea katika watu wanaojua Qur'an akisema kwamba hikma maana yake hapa ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anasema haifai kutafsiri tafsiri nyingine isipokuwa hikma ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya at-Tawil, wa fihi fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiamrisha Waislamu washikamane na sunna, katika hadithi ndefu ya Al-Irbad ibn Sariya, Mtume anaelezea kwamba hakika atakayepewa umri mrefu katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. Akiona hivyo, fa'alaikum bisunnati, mkiona ikhtilafu hizo nyingi shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu. Adhu alaiha binnawajid, zikamateni sunna hizo, ziumeni sunna hizo kwa meno ya mwisho. Adhu alaiha binnawajid, ziumeni sunna hizo kwa meno ya mwisho, kwa sababu meno ya mwisho ndiyo yenye ugumu, ndiyo mazito, ndiyo ambayo yanauma vizuri. Adhu alaiha binnawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla bid'atin dhalala, kwani kila uzushi ni upotevu. Al-Imam al-Baghawi rahimahullah anasema katika sharhi ya hadithi hii, faamara biluzumi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameamrisha Waislamu walazimiane na sunna zake na sunna za makhalifa waongofu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anaamrisha watu waziume sunna zake, washikamane na sunna zake na sunna za makhalifa wake waongofu, wasiziwache sunna zake wala wasizishike sunna zake kidogo kidogo, bali wazishike kwa nguvu, waziume kwa nguvu sunna zake, wasiziwachilie. As-sunna, nini sunna? As-sunnatu fi lugha at-tariqa mahmudatan kanat au madhmuma. Sunna katika lugha ya Kiarabu ni njia, sawa njia hiyo imesifiwa au njia hiyo inakashifiwa, inaitwa sunna. Hii ni katika lugha. Wasunna fi sharia ma uthira ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min qawlin au fi'l au taqrir au sifatin khuluqiyya au khalqiyya. Sunna katika sheria ni jambo lililonukuliwa kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iwe ni maneno au ni vitendo au ni uthibitisho wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, au sifa za kimaumbile au sifa za kitabia. Vile vile sunna, ma jaa ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-ilm wal-amal wal-huda. Pia ni katika sunna kila lililokuja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ilmu na amal na huda. Hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول: وأنتم تعلمون أصلحكم الله أن السنة التي يجب اتباعها ويحمد أهلها wa yudhammu man khalafaha hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min umuri al-i'tiqad wa sa'iri umuri ad-diyanat. Na nyinyi mnajua kwamba sunna ambayo ni wajibu kuifuata, sunna ambayo yajibu ittibauha, ni wajibu kuifuata, na anasifiwa mwenye kutekeleza sunna na anakashifiwa mwenye kukhalif sunna, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ya aqida na mambo yote ya dini, fi umuri al-i'tiqadat wa sairi umuri ad-diyanat. Yaqulu Sheikh al-Islam wa yu'rafu dhalik bima'rifati ahadithi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam athabitati anhu min aqwalihi wa af'alihi wa kullu ma tarakahu min qawlin wa fi'l thumma ma jaa 'an as-sabiqin wat-tabi'in lahum bi ihsan. Sunna pia ni kila jambo lililothubutu kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake na vitendo vyake, na kila jambo aliloliwacha katika maneno na vitendo, kisha yaliyokuja na kupokewa kutokana na sabiqun, masahaba waliotangulia na waliowafuatia hao kwa wema. Hii ndiyo sunna ambayo yajibu ittibauha. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa alaikum kuwa sunna ndiyo msingi wa pili katika misingi ya sheria ya Kiislamu baada ya Qur'ani tukufu, ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoihifadhi Qur'an, pia amehifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha dhikr na sisi tunaihifadhi dhikri hii. Wa dhikr alquranul karim wa sunnatu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam فيما رواه أبو داود وغيره يقول صلى الله عليه وآله وسلم ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه, mimi nimepewa Qur'an na mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'an, sunna. Ala inni utitu alquran wa mithlahu ma'ahu. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala yushiku rajulun shab'an ala arikatihi yaqul alaykum bihadha alquran fama wajadtum fihi min halalin faahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu innama harrama rasulullah kama harrama Allah. Hivi mtu anakaa katika kochi lake na huku ni shabaan, ameshiba, halafu anasema shikamaneni na Qur'ani peke yake, mnalolikuta katika Qur'ani la halali lihalalisheni, mnalokuta katika Qur'ani la haramu liharamisheni. La, mtu asiwe na itikadi hiyo kwamba Qur'ani peke yake. Mtume anasema innama harrama rasulullah kama harrama Allah, aliloliharamisha mtume wa Allah ni kama aliharamisha Allah. Ala inni utitu alquran wa mithlahu ma'ahu ahadithuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, as-sunna, kuna sunna wajiba na sunna ghair wajiba. Kuna sunna ambazo ni lazima kuzitekeleza na kuna sunna ambazo sio lazima kuzitekeleza. Sunna ambazo ni lazima kuzitekeleza ni wajiba, kila Muislamu atekeleze sunna hizo. Ama sunna ambazo sio za lazima, Waislamu sio lazima kutekeleza sunna hizo. Lakini kuna sunna za lazima, ni lazima kila Muislamu atekeleze.
Allah subhanahu wa ta'ala anapoamrisha sunna anatahadharisha kumkhalifu sunna na kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anapoamrisha sunna anatahadharisha mukhalafatu sunna. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale wanaokhalifu amri yake, amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, na watahadhari wale wanaokhalifu amri ya Mtume isije ikawapata fitna. Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqul falyahdhar walyakhsha man khalafa shari'ata ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam an tusibahum fitna, ay fi qulubihim min al-kufr au an-nifaq au al-bid'a. Watahadhari wale wanaokhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam isije ikawapata fitna. Nini fitna? Anasema idha ukafiri, aidha itakuwa ni ukafiri au unafiki au bid'a. Kila anayekhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aidha ataingia katika ukafiri au unafiki au bid'a, au yusibahum adhabun alim fi dunya. يقول ابن كثير رحمه الله بقتل أو حد أو حبس أو نحو ذلك. Mtu anayekhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ulimwenguni, aidha atauawa au atafungwa au atapigwa hadi au mfano wa hivyo. Tahadhari ya kukhalif sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fil amri bis sunna, Allah anasema aya nyingine ya kuamrisha sunna. Yaqulu ta'ala wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, alilokuleteeni mtume likamateni na mlitekeleze. Wama nahakum anhu fantahu, alilokukatazeni nalo liwacheni. Ni amri ya ittibai sunna, Waislamu wafuate sunna, watekeleze sunna. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Maulama wanasema hii aya inaamrisha sunna zote, sunna zote alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzisema na kuziamrisha, watu wanawajibika kuzitekeleza kila sunna. Hii ndiyo dalili yake katika Qur'an. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Mcheni Allah katika kuacha sunna. Wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Yaqulu Sheikh As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, يقول أي في أصوله وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. يقول أي في أصوله وفروعه وظاهره وباطنه. وكل ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم يجب على العباد الأخذ به واتباعه. Kila lilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima kwa watu walitekeleze na washikamane nalo. Wala tahillu mukhalafatu, si halali kulikhalif na kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, aqwalul ulama, maneno ya maulama ni mengi katika kuhimiza sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila imam min a'immati sunna ana maneno yake Ya kuhimiza sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah, yaqul: idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabara rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fatruku qawli. Al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah anasema nikisema maneno hayo yakikhalif kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yawacheni maneno yangu. Idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabara rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fatruku qawli, wacheni maneno yangu, mfuate maneno ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra, يقول رحمه الله: السنة مثل سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها هلك. Anasema Imam Malik, sunna ni kama jahazi la Nabii Nuh, mwenye kulipanda jahazi lile ndiye aliyeokoka na mwenye kuacha kupanda ndiye aliyeangamia. Wa hakadha sunna, mwenye kutekeleza sunna ndiye atakayeokoka na mwenye kuacha sunna ataangamia. As-sunna mithlu safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Al-Imam Shafi'i rahimahullah يقول: قد أجمع المسلمون على أن من استبان له سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم تحل أو لا ينبغي أن يدعها لقول أحد. Waislamu wamewafikiana kwamba mtu ambaye tayari imembainikia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, si halali kwa mtu huyo kuiwacha sunna hiyo kwa maneno ya mtu yoyote. Asisikilize maneno ya mtu maadam sunna ni sahiha, atekeleze. Ajmaa almuslimun ala anna man istabana lahu sunna an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yanbaghi an yada'aha liqawli ahad. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah يقول: من رد حديث النبي صلى الله عليه وسلم فهو على شفا هلكة. Mwenye kukataa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko karibu na kuangamia. Man radda haditha an-nabii sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halaka, yuko karibu na kuangamia mtu anayekataa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah يقول: السنة هي الإسلام والإسلام هو السنة ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna, wala moja lao halisimami kuliko jingine. As-sunnatu hiya al-Islam wal-Islamu huwa sunna. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, moja lao halisimami isipokuwa kwa jingine. Sunna haiwezi ikasimama isipokuwa kwa Uislamu, Uislamu hausimami isipokuwa kwa sunna. Yunus ibn Ubayd rahimahullah يقول: ليس شيء أغرب من السنة وأغرب منها من يعرفها. Hakuna kitu ambacho ni kigeni zaidi kuliko sunna, na wageni zaidi ni wale wanaoijua sunna. Laisa shay'un aghrabu min as-sunna wa aghrabu minha man ya'rifuha. Hakuna kitu ambacho ni kigeni sana kuliko sunna, na wageni zaidi ni wale wanaoijua sunna wakaitekeleza sunna. Hawa ndiyo ghuraba kama walivyosifiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema katika hadithi ya Abi Huraira fi sahihi Muslim, bada alislamu ghariban Wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza kuwa ni mgeni na utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, pepo ni ya hao wageni wanaotekeleza sunna. Fatuba lilghuraba. Nikisema hivi kuna baadhi ya watu watasema hiyo ni tazkia, mnajitakasa watu wa sunna. Naam, tazkia minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni tazkia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio anasema pepo ni ya ghuraba, wale wanaotekeleza sunna. Ni tazkia, naam, ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, umma utaokoka kwa kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na umma utaangamia fi mukhalafati sunna. Ikiwa umma utakhalif sunna utaangamia, na ikiwa umma utafuata sunna ndipo utakapookoka. Najatul umma fi ittiba'i sunna wa halakul umma fi mukhalafati sunna. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunapeana nasaha na tunapeana wasia kwamba tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo haki, na tuache bid'a kwa sababu bid'a ni batil. Tushikamane na haki, wala tusiiwache haki, bali tuishike haki kwa meno ya mwisho kwa ajili ya kushikamana na sunna. Tumeambiwa adhu alaiha bin nawajib, shikamaneni na sunna na ziumeni sunna kwa meno ya mwisho, sio kushika sunna kidogo kidogo, huku unafanya sunna, huku unafanya bid'a, huku ni hizbi, huku ni hivi. La, kun salafiyan ala aljadda, usio unababaisha babaisha, mara mtu wa sunna mara waimba, mara mtu wa sunna mara msanii. Hakuna sunna hiyo. Msanii msanii, mtu wa bid'a mtu wa bid'a peke yako. Hakuna kwamba wewe ni mtu wa sunna. Wewe unajiita mtu wa sunna tangu lini? Tangu lini ulipokuwa sunna wewe? Ulipokuwa sunni tangu lini? Mwimbaji mwimbaji, mubtadi mubtadi. Hakuna sunni, wala si salafi wala si sunni. Wewe ni mubtadi, mwimbaji, msanii. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.